Tayari?
Bismillah.
Ikiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe alimsifu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, ala khuluqin adhim, akaamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Ni Mwenyezi Mungu huyo alituumba na alimuumba Mwenyezi na alimuumba mtume, alimsifu. Yes, sisi wanadamu tusifu namna gani? Tunataka tulie kwa mtume, na ndiye mtume wa mwisho ambaye atatufurahia kesho mbele ya Mwenyezi Mungu.
Allahumma salli jalla jalla.
Hakuna mtume mwingine, ni yeye tu, la ilaha illallah Muhammadur Shukran.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Muhammadur Rasulullah sallallahu.
Kwa ni neema hii, ni nuru hii.
Shukran. Allah Allah.
Hii ni nuru, ulimwengu umefanya mawingu.
Allah.
Ni mwezi wa nuru. Hii ni neema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mwenyezi Mungu walokufa, Mwenyezi Mungu arhamu alipema.
Amin.
Na sisi Mwenyezi Mungu aturushe kwenye dhiki, aturushe kwenye balaa.
Amin.
Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atuepushe kila la shari.
Amin.
Mwenyezi Mungu atutoe kama alivyomtoa Nabii Yusuf kwenye visima. Na sisi kama kuna visima, Mwenyezi Mungu atutoe, atupeke peponi inshallah kwa nuru za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Amin. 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 Allahumma salli wa sallim alayhi.
Salma alayhi.
Allahu akbar.
Allahumma salli.
Naam.
Imeenda pwani yenyewe hiyo.
Hii umeona?
Kwa sifa za Mtume.
Msabenda kufuatia boti kwa neema ya Mwenyezi Mungu, ala boti yenyewe imekuwa pwani.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Mashaallah, mashaallah.
Ingie. Ha?
Mashaallah.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Alhamdulillah. Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, ndugu zangu watukufu wa Islam. Alhamdulillah, tuna furaha kubwa kwani leo ndo siku ambayo kwamba bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ndo tarehe ambayo kwamba imeafikiana na tarehe ambayo kwamba amezaliwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika alfajiri ya leo ya siku ya Jumatatu ya mwezi 12 mwezi wa mfungo wa sita, ndo siku ambayo kwamba alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hapa alhamdulillah tuko katika kisiwa cha Amu, sehemu ambayo kwamba ndo kiini na asili ya ilmu katika East na Central Africa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia na sisi tumekuja tukabahatika kuwa siku ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuko katika kisiwa cha Amu.
Nina mashini kidogo.
Na hapa tuko na mabwana wakubwa, tuko na walimu zetu, walezi wetu, mashaka zetu, naye Said Abdul Qadir bin Said Ahmad bin Said Muhammad Adnan Al-Ahdali na Al-Habib Said Saleh bin Said Ali bin Said Muhammad Adnan Al-Ahdali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi, amin.
Unasema twarika, unasema twarika ishindwi.
Naam. Alhamdulillah. Said Saleh ujumbe wake asema sisi twarika, watu wa twarika asili yetu hatushindwi kwa sababu tuko katika haki. Naam, tutamuomba Said na yeye azungumze chochote ambacho kwamba atafikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa furaha, kwa kuwa leo ndio siku ambayo kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepatikana, siku ambayo kwamba amezaliwa. Kwa hiyo ile furaha, na alhamdulillah hata hali ya hewa yenyewe yadhihirisha kwamba kuna mabadiliko makubwa ambayo kwamba yanaonekana kwamba leo ndo ni siku ambayo kwamba imeamka, kuna utulivu, kila mmoja ana furaha, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yetu duniani na kesho akhera. Naam Said, tuomba salamu zako inshallah taala.
Alhamdulillah, sisi na mtume na mtume na sisi.
Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sisi hatutoacha kumsifu mtume,
Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi.
tutamsifu mtume kwa sababu tumemwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amemsifu mtume, wa innaka la ala khuluqin adhim.
Naam. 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 Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Aya hii yote kutoka mwanzo mpaka mwisho ni kutilia nguvu khuluq za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hivyo wa ala tafannuni wasifihi liwasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusaf.
Allahumma salli.
Hata watu wakamsifu namna gani, bado mtume hajasifika ikiwa amesifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahumma salli wa sallam.
Alhamdulillah, leo tulikuwa nyumbani, jana tulikuwa na zefe kubwa Lamu, ambayo kwamba zefe hii ndio imezaa zefe zote zilizokuja za tarehe 11 ya kusifiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hivyo tumekuja nyumbani, tulikuwa na zefe jana usiku, tulikuwa na maulidi leo alfajiri tulikuwa na maulidi. Hivi sasa inshallah tuelekea zetu safarini kwenda Malindi. Kwa hivyo sisi hata hapo njiani tunapokwenda kuna Na sifa nyingine za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim.
Tumetoka hapa baharini, tumekuta kuna wanawake ndani ya nyumba wamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Licha ya kuwa maulidi ya wanaume yalikuwa ni mengi, sasa na ya wanawake yamezidi ziada. Inshallah Mwenyezi Mungu atatupa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tutakufa katika mahaba na kumtangaza Mtume Muhammad.
Amin. Allahumma salli wa sallim alayhi. Amin. Naam. Allahumma salli wa sallim sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Shukran Sayyid. Mwenyezi Mungu awabarikie na Mwenyezi Mungu awahifadhi na atupe baraka zao. Alhamdulillah, ni furaha kubwa na sote inshallah taala. Ujumbe wetu kwa waumini na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad salama popote pale walipo, hakuna cha ziada zaidi ya kumuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahaba yetu. Na mahaba yetu tutamuonyesha vipi? Kufuata mienendo yake na kufanya wingi sana wa kumswalia yeye sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa afwa minkum.
Umeweka live.
Naam. Allahumma salli.
Tunampongeza Ustadh Said kwa ushindi wake inshallah.
Naam.
Simba wa twarika huyo kijana.
Mashaallah. Mungu amuhifadhi.